Tukielekea kaunti ya Nyeri, gavana wa kaunti ya Nyeri amekashifiwa vikali na wakazi kwenye mitandao ya kijamii kwa kutumia takriban shilingi 100,000 kuchapisha picha zake katika chupa za vieuzi vilivyotolewa na kampuni ya sukari ya Kibos kama msaada kwa kaunti ya Nyeri. Lakini Kahiga amepuuza madai hayo akisema kuwa ni porojo zisizokuwa na msingi. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Baada ya kampuni ya sukari ya Kibos kutoa msaada wa vieuzi vya lita 13,000 vya thamani ya shilingi milioni 5 kwa serikali ya kaunti ya Nyeri, shughuli ya kupakia bidhaa katika chupa ilianza mara moja. Hata hivyo, shughuli hiyo ilimtumbukiza Gavana Kahiga mashakani kwa kuamua kuchapisha picha yake kwenye chupa za vieuzi katika kile kinasemekana ni njia ya kujitafutia umaarufu kutokana na janga.
Alipewa alete, ilikuwa ya dona. Kwa nini alipeleka huko Whispers iwekwe picha yake? Tuko na maswali mingi sana hapa, tungeweza kuulizana. Si aende anunue nini vitu yake alete.
He doesn't take the consideration that is required by the WHO when it comes to the guidelines needed in the branding.
Lakini Gavana Kahiga anasema hizo ni porojo zisizokuwa na msingi. Kufikia sasa, serikali ya kaunti ya Nyeri imetumia takriban shilingi nusu milioni kupakia vieuzi hivyo na kuchapisha picha hizo.
So far, currently there is no other governor in Nyeri. The name is Mutahi Kahiga. And therefore, I want to ask the people of Nyeri, focus, let us see the bigger picture. Let us not be drawn into trivialities, talking about issues that don't matter.
In a political environment, for example, if he gave me these sanitizers and he's given me 4,000 and I want to play politics with them, si nitaenda nitaweka bana zangu nianze kupatiana. I personally think what he has done is for him. We all know he's a governor of Nyeri. This is an effort. When you get that, if you have a problem with getting a sanitizer with his brand, then you don't have to take it.
Aidha, hakuna maagizo kwenye chupa kuhusiana na vipimo vya vikorombwezo na asilimia ya viwango vilivyomo inavyotakiwa na KEBS na shirika la WHO. Vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 sasa inaonekana kama njia ya kujipigia debe miongoni mwa viongozi, wananchi wakikashifu vikali vitendo hivyo, huku wakiwataka viongozi hao kujihusisha na upambanaji na wala sio upambaji. Melita Oletenges, NTV, nikiwa kaunti ya Nyeri.